Njia njema. Watoto wote mashujaa, inukeni, chagua njia njema. Kuna njia nyingi duniani na hatua nyingi mbele, kilicho chema sana maishani, chagua njia njema. Kuna nyota nyingi angani na sauti nyingi uremboni, kilicho chema sana na kizuri, chagua njia njema. Mara nyingi tunafeli, mara hatuoni mwanga, lazima tujitie moyo, tusimame imara. Mwanga huja baada ya usiku, jua huja baada ya mawingu, lazima tujitie moyo, lazima kufuata. Njia njema, njia njema, njia njema, njia njema, njia njema, njia njema. Kufuata, kufahamu, kuchagua njia njema, njia njema, njia njema, njia njema, njia njema, njia njema, njia njema. Kufuata, kufahamu, kuchagua njia njema. Njoo, njoo, njoo katika njia njema, ukipata matatizo tazama juu. Sote tunakutana na matatizo mengi sana, sote tunahitaji msaada kila mara. Inua macho yako juu, huko mbinguni Yesu ndiye njia na ukweli na uzima. Ukiwa na hekima ufuate njia njema. Kweli maisha yetu ni milima na mabonde, kweli tuna uchaguzi mgumu wa kuweka, lazima kufuata, kufahamu, kuchagua. Johnny, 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 kwenye njia njema, njia njema, Johnny, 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 kwenye njia, njia, njia njema. Watoto wote wa dunia, erevukeni, chagua njia njema. Watoto wote mashujaa, inukeni, chagua njia njema. Chagua njia, chagua njia, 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 chagua njia njema.
Pip, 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 pip. Oh, habari gani? Hamjambo? Nafurahi kuwaona wote. Kweli kabisa, shikamoni wazee wote na akina mama. Napenda sana leo kuambia hadithi ya kondoo ambao amepotea. Kweli tuna mchungaji mwema anaitwa Yesu, anapenda kututunza na kutujali. Na leo utamwona hapa kwenye igizo yetu. Pip, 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 pip.
Oh, habari gani? Mimi ni mchungaji mwema na nina kondoo wengi sana na wananifahamu, wanafahamu sauti yangu na mimi nawafahamu wote, kila kondoo, na napenda sana kuwatunza vizuri. Tena wako hapa wengi sana. Oh, napenda kuwaonyesha sehemu nzuri. Safi sana, kondoo wangu, hamjambo? Wamesema hawajambo wote, na mimi nawatunza. Usiende mbali, baki sehemu ambayo mimi nawaonyesha njia nzuri. Angalia, kuna sehemu ya maji, kuna sehemu ya majani, lakini vile vile kuna hatari, na mimi nitawatunza. Hatari itakaa mbali nami. Kwa hiyo endeleeni kula majani hapa hapa, sehemu ambapo naweza kuwalinda vizuri. Haya. Oh, mimi napenda sana kuwa kondoo na kula majani, napata maji, na huyu mchungaji mwema anatutunza kweli. Kama kuna hatari, wanakimbia wote akija yeye. Nafurahi. Oh, wewe ni nani?
Mimi naitwa Mchawi. Haha. Na napenda kuongea na wewe kwa sababu unadanganywa kweli.
Mimi? Kwa vipi nimedanganywa? Mbona nina raha sana?
Hapana, wanakudanganya.
Kuna sehemu nyingine ina majani mazuri zaidi kuliko hapa. Huyu mchungaji mwema ni Mungu kabisa. Anakuambia hapa ni nzuri. Kuna sehemu nzuri zaidi tena sana. Nenda huko, unaona zile miti kule, miti kama mirefu mitano.
Ndio, lakini hatustahili kwenda huko. Tuliambiwa kuna wanyama wa porini wanatukamata.
Hapana, ni uongo. Hawataki ukipata majani mazuri. Wewe nenda huko hapo, alafu utapata majani kweli. Njoo basi, nenda.
Aya, kama umesema utanilinda.
Ndio, nitakulinda sana. Njoo basi. Mimi ni mfalme wa uongo.
Oh, kweli hapa ni majani. Amesema ukweli. Inapendeza sana. Napenda kweli. Oh, majani mengi sana hapa. Oh, safi. Oh, ni nani hawa? Oh, nini ni punda milia au sio?
Ndio, lakini tunakuonya usibaki hapa mwenyewe. Ona upo mwenyewe. Wapi mchungaji ambao unakulinda? Wapi kondoo wako mwenzako? Wote wako mbali naona. Ha? Unafanya nini? Hapa kuna hatari. Kwa kondoo haifai kabisa. Utakamatwa na fisi au na chui. Wewe kimbia tu.
Hapana, au nifanye nini? Ni nzuri, lakini
Ho, tena angalia, kuna hatari sana. Kimbia, kimbia, kuna simba.
oh, mimi sijui simba, sijawahi kuona hata, lakini napenda majani. Alafu nikishamaliza nitarudi huku karibu na mchungaji mwema. Oh, ni nani? Habari gani?
Oh, anifahamu huyu. Nitakumaliza. Oh, bahati mbaya nilianguka kwenye shimo. Oh, nikamkosa. Bahati mbaya kweli.
Nimekimbia na sasa nimepoteza njia. Sijui tena nipo wapi kwa sababu nimekimbia sana. Nilitaka kurudi kwa huyo mchungaji mwema, sasa nimeshindwa na sijui niende wapi. Oh, naogopa na giza inaingia. Oh, mbaya kweli. Oh, niende wapi? Oh, sijui.
Ah!
Oh, wewe ni nani?
Ah, mimi nyoka.
Utanila, utaona mimi ni chakula chako au nini? Usinimeze.
Sitakumeza kwa sababu mimi ni vegetarian. Nakula tu mboga ya bustani kama karoti, kabeji na mchicha. Nitakuacha, usiogope, na kusalimia tu.
Oh, asante sana. Kwanza mimi sio chakula kitamu, mimi ni chungu sana. Niende wapi? Sijui kweli. Naona hali ni ngumu sana, nashindwa kurudi. Oh, hali ngumu kweli. Oh,
Oh, habari gani?
mimi mzima, wewe ni nani? Utaniumiza au vipi?
Sitakuumiza hata kidogo. Mimi ni kifaru. Nakaa hapa, naishi hapa karibu, lakini nashangaa kuona hapa kondoo mwenyewe. Wewe umepotea naona.
Ndio, napotea, nimepotea sana.
Lakini siwezi kukuongoza, kukuonyesha njia. Watanikamata, wataniwinda. Wanapenda sana kuiba pua yangu. Kwa hiyo mimi najificha hapa ndani kwenye majani. Angalia tu, kuna wanyama wabaya hapa.
Oh, kweli, lakini sijui niende wapi sasa. Hali ni ngumu sana. Oh. Usining'ate.
Oh, amekimbia. Bahati mbaya. Oh, nilipenda kumkamata. Basi tu siku nyingine.
Oh. Kweli, na sasa nina kiu. Sasa nina kiu, ngoja nipate maji hapa kwenye ziwa. Oh. Oh, ni fresh.
Hajanifuata tena kwa sababu mamba haendi mbali na maji. Afadhali amerudi. Ai, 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 sijui niende wapi, nimepotea. Oh, mbaya sana, nimepotea.
Oh, nimetumwa kwenye Biblia, ananiambia niende kutafuta kondoo ambao amepotea. Kwa hiyo nimeruka, nimeruka, nikamwona kwa mbali.
Oh, habari gani? Unaitwa nani?
Mimi naitwa Rudi, Rudi, na nitakurudisha. Utarudi wewe kwa ajili ya mimi. Rudi. Panda juu ya mgongo, sawa?
Oh, afadhali utanirudisha kwa mchungaji mwema.
Ndio, nitakurudisha.
Oh, asante sana. Haya,
Shika vizuri, usianguke.
haya, nitashika sana. Asante sana Rudi.
Haya, tutaondoka.
Afadhali, naona nimerudi. Naona nimerudi na mchungaji mwema bado ananipenda tu. Oh, nashukuru. Afadhali umerudi. Ah, kuna hatari nyingi. Naomba usisikilize tena hii maneno ya uongo kwa huyu mchawi. Sawa sawa, baki nami hapa sasa na kondoo wote. Asante sana mchungaji mwema, kama umekubali kunipokea tena. Oh, kweli nimekonda, shauri ya kushtuka, shauri ya kuogopa. Oh, na mimi natunza sana kondoo wangu kabisa. Wow! Oh, toka! Ah! Hawezi kuka. Ah! Ah, safi sana. Ngoja nitunze sasa, nitunze kondoo zangu.
Tupo tena kwenye studio za Njia Njema tukifuatilia habari za kondoo aliyepotea. Ah, nini tena hii jamani? Kuna ndege aliyetua angani huku kwenye studio. Kamera, ni muhimu kurekodi hii. Naomba mara moja ufike. Ha! Ajabu. Simba! Jamani simba! Nisaidieni simba!
Oh.
Ah, ni ule simba aliyoko kwenye hadithi yetu. Unafanya nini hapa?
Oh, nikakimbia, nilitaka kula huyu kondoo lakini Bwana Yesu akanizuia. Basi nikaruka ruka.
Huwezi kuishi hapa, lazima urudi Serengeti wewe.
Lakini sijui jinsi ya kurudi, nimepotea.
Sawa, ngoja nimalize kurekodi alafu utarudi nyumbani wewe.
Haya, sawa.
Na utaniahidi hutanila eh?
Oh, lakini nina njaa. Basi nitakula mtu mmoja huku nyuma ya kamera. Ni tamu huyu.
Hapana, usimle yule kwa sababu ni kameramani anaturekodia vipindi vyetu wewe.
Oh, labda baada ya kipindi nitamaliza, nitamkula.
Afadhali tafadhali usimle. Sasa wewe utarudi Serengeti na unyamaze. Hii ni hadithi ya kondoo aliyepotea na pia tunaye simba aliyepotelea hapa studio. Tumeona baada ya kondoo kupata shida nyingi alijanjaruka na kuweza kurudi kwa mchungaji mwema Yesu. Na hapa ninaye simba na lazima arudi Serengeti. Wewe acha kula habari, utaharibu kipindi chetu.
Kwa nini hakuna nyama hapa?
Huo sio mgahawa, hii ni studio ya television.
Mimi nafanya nini hapa?
Wewe umepotea, unahitaji kurudi nyumbani. Kunaweza pia na wanyama waliopotea na kunaweza kuwa na watu waliopotea ambao hawamfahamu mchungaji wao mwema Yesu. Hadithi iliyosalia inahusu watu waliopotea. Hebu acha tuitazame mara moja. We, acha kula simu yangu. We, ye. Niache mara moja.
Oh, sasa ilikuwa mchungaji mwema atakuja sasa hapa duniani kukuta hata watu, na tutaona kama watampokea au vipi, kwa sababu mimi nikipeleka neno la Mungu sehemu yoyote, kuna watu wanakataa, kuna watu wanakubali. Ambao wanakubali ni wachache tu, Hawajui kweli wanakosa nini hawa wengine. Pip, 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 pip.
Nitakuja hapa duniani kuangalia watu wanasemaje wakipata sasa habari yangu nzuri. Ngoja nitakuta watu tu, nina hakika. Haya, kwanza kuna moja anakuja huyu. Kwanza ni missionary. Ndio, ngoja nimsalimie. Kwanza huyu anafanya kazi yangu kabisa. Oh, Bwana asifiwe. I'm a missionary. I was having my Jesus smile. Hallelujah. Oh, habari gani missionary? Nzuri sana. Nina kazi mingi kweli. Nataka kuongea na wewe. Oh, samahani lakini sina nafasi leo. Nafanya kazi ya Mungu. Nina kazi kweli. Acha tu niende. Hapana, subiri. Hapana, sina nafasi. Kazi ni muhimu. Ni kazi ya Mungu. Bwana asifiwe. Bwana hajapata vizuri kwamba ukitaka kunifuata upate nafasi kukaa chini na kuomba na kunisikiliza na kusoma neno la Mungu, sio kuangalia tu vitendo kila saa. Mbona watu wengine hawaelewi? Oh, kuna huyu. Oh, habari gani? Ndio, napenda kuongea na wewe. Mimi ni mchungaji mwema, nina habari njema. Oh, samahani lakini mimi ni biashara. Oh, na sasa hivi nikiacha hii nataka kwenda benki. Ninapata biashara tena pesa nyingi, milioni na milioni. Sitaki kukosa hii nafasi. Ngoja nikimbie. Hapana, wacha kwanza. Weka chini ya msalaba. Weka chini kwanza, alafu usikilize. Hapana, sina nafasi kusikiliza. Pesa nyingi hivi, sitaki kukosa. Ngoja nifuate zile milioni na milioni. Oh, pole sana. Na huyu hajaelewa hata kidogo. Watu namna gani hawajui habari njema inaongoza hata mambo ya biashara, inaongoza hata kazi ya mishonari. Watu namna gani? Oh, kuna kijana huyu. Kijana, nataka kuongea na wewe. Mimi sina nafasi sasa hivi, nataka kukuta wasichana wazuri. Baba yangu amenipa pikipiki, ngoja nitawaonyesha mimi ni nani. Sikiliza. Hapana, sina nafasi. Naomba toka, ngoja analeta pikipiki yangu. Run, run. Oh, sikiliza. Hapana. Toka, toka. Oh. Oh. Hajui anakosa nini. Anafikiri pikipiki ni maisha. Anaweza kupotea moja kwa moja, na hii pikipiki haiwezi kuleta amani wala furaha. Pole sana yeye. Ngoja, labda nitapata watu wengine ambao watasikiliza.
Oh, habari zenu.
Oh, habari gani? Naona wewe ni mjambazi kabisa. Huu ulifanya matendo mengi mabaya. Ndio kweli nimefanya. Nashangaa bado unaongea na mimi pamoja na ile matendo yangu mabaya yote. Nashangaa kweli. Mimi ni mchungaji mwema. Nimekuja kukupa habari njema, kukupa wokovu, urudi kwenye maisha mazuri. Kweli? Ndio, upate sasa nafasi kunipokea, kusoma neno la Mungu na kuendelea kwa maisha mengine. Oh, safi. Kweli una hakika kwamba unapenda kunipokea mimi? Mtu kama mimi fujo fujo? Ndio, nimekuja hapa duniani kwa watu kama wewe, sio hawa wengine. Mtu mzima hahitaji daktari, lakini mgonjwa anahitaji kweli. Oh, safi, ngoja nikufuate. Safi, tuende. Oh, safi. Tuone tena watu wengine kama wanaweza kupata habari yangu njema.
Mama, sitaki tena kubeba mdogo wangu. Nimechoka kweli. Oh, huyu mdogo wangu analia, alafu ni mzito. Oh, kweli. Mama, mama yuko wapi? Ah, ameenda kubeba maji. Hatuna chakula kingi kweli.
Oh, afadhali umebeba mtoto mdogo wako. Mimi nimerudi kwa maji.
Nina njaa na mtoto analia sana. Nisaidie mama.
Hatuna tena chakula.
Sijui hata tutakula nini. Kulikuwa kiangazi mkubwa sana. Naona ng'ombe wote wamefariki. Oh, tufanye nini mama? Sijui hata tufanye nini. Ngoja tuende kuomba omba.
Oh, mtoto mdogo analia.
Oh, kweli nimekata tamaa. Sijui nifanye nini. Oh, habari gani? Nzuri kidogo tu. Nina habari njema. Mimi ni mchungaji mwema. Napenda kuonyesha maisha ya milele na napenda kukuonyesha maji ya mazima. Oh, really? Ndio, njoo unifuate na kupokea. Nimezaliwa kwa ajili ya watu kama wewe. Oh, safi, ngoja nimfuate huyu. Utapata amani na furaha na Mungu atakubariki. Oh, safi sana, safi sana. Oh, vizuri kweli.
Sipendi kabisa. Huyu mchungaji mwema ananisumbua kweli. Anadanganya, anachukua watu wangu ambao walikuwa mali yangu. Sipendi kabisa. Ngoja nitaongea na huyu moja.
Nimepata habari njema. Nimeenda kumsifu Mungu. Tumehudumia sana. Tumeimba kweli. Tumeabudu. Nilipenda sana. Haleluya.
Nataka kuongea na wewe.
Wewe hutaongea tena na mimi kwa sababu mimi namfuata sasa Yesu.
Usiseme jina hili, sitaki kabisa.
Nitasema saa yoyote kwa sababu nimepata amani ambayo nilitafuta maisha yote. Sasa nimepata na nimeshabadilika.
Hapana, hapana, rudi kwenye ile njia mbovu tafadhali.
Hapana, nitamfuata sasa Yesu.
Oh, simpati tena huyu. Oh, bahati mbaya. Nakasirika kweli kweli. Oh, hawa watu wanaenda sasa kwa huyu mchungaji mwema. Mimi nakasirika sana. Sipendi kabisa. Sijui.
Na wewe utatoka. Toka hapa. Oh, safi sana. Sasa tutakaa kwa amani na furaha. Kwa hiyo kwaherini. Bye bye. Kwaherini. Oh, pole.
Sasa tumerudi kwenye studio yetu. Kama mlivyoona, watu wengi hawakutaka kumsikiliza mchungaji. Walishughulika na mambo yao peke yao.
Oh, afadhali chakula cha jioni imekuja.
Hiki sio chakula cha jioni, ni ule mgeni wetu. Ni ule jambazi aliyefanyika mtu mwema, na kwa sababu alimfata Yesu. Halo jambazi.
Oh, habari yako?
Nzuri, habari.
Nafurahi. Ah, salama. Nashukuru umenikaribishwa hapa kwa studio yenu.
Karibu sana.
Asante sana. Kweli mimi nimemkuta mchungaji mwema na akabadilisha maisha yangu. Napenda kuambia wote ambao hawa wanatazama sasa hivi TV show ya Njia Njema. Kweli kama maisha yako ni mafujofujo tu, kama unafanya vitendo vibaya tu, na kama maisha imekuwa mabaya sana, na wewe unafikiri huna nguvu kubadilika, basi hapa mtafute mchungaji mwema. Tafuta Yesu. Umemaliza kuongea? Nataka kukumaliza wewe sasa. Chakula kitamu.
Wewe usimle.
Oh, habari Simba. Wewe huniogopi, ha? Siogopi kwa sababu sipo mwenyewe. Nipo na mchungaji wangu mwema. Yesu yuko nami. Oh, Yesu yuko hapa? Ndio, hata niacha tena wala kunikana. Yuko nami kila saa. Oh, kama ni hivi, ngoja niondoke sasa. Ilikuwa nzuri kuongea na wewe. Kwa heri. Hey, subiri, subiri. Napenda kukuambia mambo ya Yesu. Oh, ameondoka. Basi tu.
Atapaa hadi Serengeti.
Basi. Nilikuwa nimemalizia wapi? Kabla nilipokuwa mjambazi nilikuwa niliogopa. Nilifanya mambo mabaya mengi sana.
Nilitendea mambo mabaya na niliogopa kila saa kwamba nitakamatwa. Halafu nilitambua kwamba hamna mtu ananipenda, hamna mtu anaongea nami, wote wamenidharau. Nilikuwa mwenyewe tu kila saa, mpaka nimemkuta Yesu. Yeye akaongea nami na akanipenda, akabadilisha maisha yangu. Basi mimi sio tena mjambazi. Sasa hivi nina uhuru na maisha yangu ni mapya.
Asante sana jambazi kwa maneno yako mazuri, yametugusa, yametutia moyo. Karibu tena kwenye studio yetu siku nyingine.
Asante. Oh, bahati mbaya simba amekimbia. Hata yeye angepata nafasi kubadilika.
Ninatumaini kuwa atapata njia ya kuelekea nyumbani. Ni matumaini yangu kuwa utampata mchungaji mwema na utatembea naye kama vile mgeni wetu wa leo. Ninakuombea pia uifate njia njema ya Yesu. Tutaonana siku nyingine. Bye bye.
Bwana Mungu ni Mwokozi, yeye hunitunza. Nilipotea akaniongoza katika njia njema. Kweli hii ni jazz kabisa. Nilipotea akaniongoza katika